Kiganga Professional the Kiss Guy, msukuma wa kwanza niliingia mjini, bado niko sambamba na wewe katika hatua hii ya 9 inaitwa Upanga wa Haki. Mara baada ya kumaliza kutazama hatua ya 8, mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kuwakaribisheni katika hatua hii ya 9 ambayo inakuja kama ifuatavyo. Anaitwa Ricardo.
Abi, Ricardo.
Ricardo?
İyi misin?
Nini tena? Tumeshia hapa katika hatua ya 8 na sasa hatua ya 9 tunaianza rasmi, inaitwa Upanga wa Haki. Ricardo akiwa hapa, nakumbuka kuna siku moja wakiwa pamoja wako nafanya maombi hapa na huyo mzee. Leo mzee hayuko naye tena, kamua kwa mikono yake. Na kafanya hivyo ili kuwaaminisha ya kuwa yeye kweli ana uadui na hao Waturuki. Na kweli wameamini ya kuwa yeye ana uadui na Waturuki, hatawaonea huruma. Hawajui kama amefanya hivyo kwa ajili ya kupata upenyo wa kufanya kila analoweza kuondosha kabisa ufalume huu wa Laiza. Ilikuwa kuna njia nyingine zaidi ya kumuua mzee ili afanikishe kuondosha ufalme wa Reza na kuokoa wenzake ambao wamekamatwa na mfalme Leza. Hayo yote alikuwa akiyakumbuka, ambaye kwa sasa anaitwa Ricardo, ndio jina ambalo ameamua kujiita akiwa katika falme hii ya Leza.
Ağır yaralar bunlar.
Naam, hayo yote alikuwa akiyakumbuka kipindi hicho,
Bu ilaçları düzenli olarak kullanırsa birkaç güne kendine.
lakini hakuna aliyejua kama hii jambo limemtachi kiasi hicho.
Bana müsaade.
Ameshaaminika na amepewa nafasi kubwa sana katika ikulu. Anaweza kuwa askari mpelelezi. I say, wewe ni bora. Princess Maria kakipenda kifua cha Ricardo, anamsogelea Ricardo, anamshika pale kwenye jeraha.
Hayatımı size borçluyum. Bir gün bu borcumu ödemek isterim.
Maisha yangu yamekuwa salama kwa sababu yako. Anaingia Anna.
Eşyaları getirdim abi.
Kaka, nimetoa vitu vyako.
Prensesin derman oldu.
Waintana kaka na dada. Kumbuka kuna plani moja.
Çok naziksiniz.
Nimeamini wewe ni mwema sasa.
Ben gideyim. Siz de güzelce dinlenin.
Nikuache kwanza upumzike
İyi geceler.
na usiku mwema. Nawe pia. Walimwacha katika chumba hiki ili apumzike. Princess Maria anaondoka. Karibu. Anamkaribisha kinafiki.
Kaçırdığın Akıncı Sungur. Hala haber yok mu?
Her yeri karış karış arıyoruz. Daha önceden söylediğim gibi. Onu çok ağır yaraladım efendim. Şimdiye kadar ölmüş.
Imasilesi kuamini watu wa kilesilesi katika ikulu.
Hala yaşıyor demektir baba.
Ikiwa kama mfalme Laiza amemwamini mtu huyo, wewe unataka kumhofia?
Sana yeni bir görev daha vereceğim.
Umarım eline yüzüne bulaştırmazsın baba.
Yule mfalme ni baba mkwe wangu mimi.
Onu adım adım takip etmeni istiyorum. Şüpheli bana söyleyeceksin.
Sitaki nimkele, sitaki nimkwaze.
Gözünü kırpmadan kapısında bekleyeceksin baba. Odadan çıkarsa bir
Kama una jambo lako ifanya kwa silisili.
Emredersiniz.
Na pia liwe na ushahidi. Sawa. Takupa majibu ya kutosha, kamanda.
Ya Rab bu ne acı. Ya Rab bu ne ızdırap.
Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe.
Darı. Bunca acı, bunca feda.
Sikutegemea kuyafanya hayo yote. Sikuwa na jinsi.
Siz feda edecek bu güce nasıl ulaşıyorsunuz?
Lakini nimeshakula kiapo.
Öldürülenleri ölüler sanmayın.
Ndio maana muomba Mwenyezi Mungu anisamehe.
Onlar
Sikukusudia kuyafanya hayo.
ve rızıklanmaktadır.
Mola pekee ndiye anayejua nimefanya hivi kwa sababu gani.
Hiçbir güç sizin inancınız kadar kuvvetli değil.
Binti anamfariji huku ndani. Anaitwa Alina. Wanaitana mtu na kakake. Ana hii ramani ya ile jengo lote.
Deniz değişir.
Mbinu zote zinatokea katika hii ramani. Nataka ufanye hiki kitu.
Bir su iç.
Kunywa kwanza maji ya kunywa.
Biz bu vatanın delileriyiz. Telaş etme kendini.
Sisi ni mashahidi na tumebahatika kuingia huku ndani.
Yarın gece eğlencede bu zalimler yeteri kadar sarhoş.
Kwa yote ambayo imetokea hapa sasa inatosha.
Onları zehirleyebilirsek sayılarını ve kudretlerini kır.
Mimi na sumu.
Diğeri
Na hii sumu inabidi iweke katika chakula ambacho tutakachokula wote waangamie. Na wewe nisaidie kwenda mpaka kule jikoni ambako chakula kinakopikwa. Tumekubaliana?
Kardeşlerim yanımıza gelecek.
Ndugu zangu wako hapa.
Sonra da bu kaleyi yıkacağız.
Nataka niuokoe. Nataka kumaliza kabisa utawala wa Mfalme Laiza. Ana sumu ya nyoka hii.
Yılan avcılığı bu yüzden.
Anajua amechanganya kitu gani. Anaambia naona kama sumu ya nyoka hii.
Nasıl vereceğiz?
Vazife senin. Mutfağa ulaşıp askerin yemek kazanlarına katsan yeter.
Ya başaramazsak?
Şehit oluruz.
Peki ben de şehit olur muyum?
Baada ya binti kuwa amepewa ile sumu na kupewa maelekezo ya kwamba aende kule jikoni ambako vyakula vinapikwa, sumu hiyo akaitia kule kule iwangamize maskari wote, na yeye apate njia ya kuweza kuwaokoa rafiki zake ambao tayari wapo mikononi mwa Mfalme Laiza ambaye hivi karibuni amejitawadha yeye kuwa mfalme.
Gidebilmesi beni derinden etkiledi. O şehadete böyle dimdik gidebiliyorsa onun inancına ben de sahip olmak isterim. Bugün bir kez daha anladım. Ben de Türk olmak istiyorum.
Binti alimwambia, mimi nataka niungane na wewe kwa lolote ile utakalolifanya. Ah, jambo jema. Una hakika unachokizungumza?
Kadar eminim.
Na hakika na hicho ambacho unachokizungumza.
Tekrar et o vakit. Eşhedü en la ilahe illallah
Nataka urudie maneno haya.
La ilahe illallah
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu.
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Binti amekubali kusilimu na atakuwa pamoja na Waturuki.
Artık sen de bizden oldun.
Kwa maneno hayo pekee uliyotamka,
Başlar.
tayari wewe umekuwa ni mwanahitikadi. Mfalme Laiza akiwa hapa, rafiki yake yule mbwa anakuja. Ukumbuke huyu mbwa huwa analala naye, anaoga naye. Sasa kuna kitu amekiweka hapa, alimwita mbwa wake yule aje kula.
Huu msosi ule mbwa aliushambulia.
Seni dinliyorum.
Na kusikiliza.
Abimin size olan bakışlarında bir şövalye olduğunu gördüm.
Hebu nataka uniambie.
Sahi mi? Evet.
Ndiyo.
Biliyor musun? Ben de sana bir şey itiraf etmek istiyorum.
Kuna kitu nakisikia kwako.
İlk kez bir erkeğin gözlerine bakarken kalbimin sesini duydum.
Kwamba onekana hata moyo wako kwa wenye furaha.
Abim bunları duyunca eminim ki kahraman bir şövalye gibi avının peşine düşecektir. Bir şövalyeyle
Anapiga story pamoja na mwana wa mfalme. Namzungumzia Princess Maria. Nini katika hatua ya 10 kitakachofuata baada ya kuimaliza hatua ya 9? Inaitwa Upanga wa Haki. Binti amekubali kuwa pamoja na Waturuki na pia amekubali kusilimu. Na yeye mwenyewe ameandikiwa sasa, kuanzia sasa atakuwa ni mwanaharakati. Itakuwaje katika hatua ya 10? Tusonge mbele kwa ajili ya kuitazama hii kitu ya ngumu. Kitu ya nguvu ya nguvu ya nguvu inaitwa Upanga wa Haki. Shiganga Professional the Kiss Guy, msukuma wa kwanza anaingia mjini. Bye bye.